Said, hakika naona umeingia kwa moto kabisa na mambo yanaonekana sasa. Mkataba mnaona huo wa zaidi ya bilioni 10, si kitu cha mzaha hata kidogo kwa timu kama Young Africans. Na kwa muktadha huo sasa namuita mkurugenzi wa biashara wa GSM Alan Chonjo, karibu sana uweze kuzungumza na hadhara hii.
Asante sana Maulid, asante sana waandishi wa habari. GSM oye! Yanga oye! Watanzania oye! Awali yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi ya kufika mahali hapa na kuzungumza pamoja na Watanzania wote mlioko nchini na mlioko nje ya nchi. Tuna furaha kubwa sana GSM kuwa pamoja na Dar Young Africans ambao ni klabu kubwa hapa Tanzania, lakini pia ina mipaka mikubwa ndani ya Afrika. Awali ya yote ningependa kukupongeza ndugu Engineer Hersi Said pamoja na Haji na viongozi wote ambao mmechaguliwa katika kushika nafasi hizi, lakini ningependa sana kuwapongeza wananchi wote na wapenzi wa timu ya Yanga kwa kufanya uchaguzi ambao ulikuwa ni wa amani, wa upendo na wa kistaarabu. Kwa hiyo pongezi kwenu na Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Sisi GSM tunapenda sana kushukuru wadau wote, sio tu wa michezo, sio tu wapenzi wa Yanga, lakini kila mmoja ambaye kwa namna moja au nyingine ameshiriki katika kuleta maendeleo kwenye kampuni yetu. Tunafahamu kwamba GSM ni kampuni ya Kitanzania inayomilikiwa na Watanzania kwa ajili ya kumhudumia mtu yoyote, sio tu kumwangalia kwamba ni mwana michezo wa timu fulani au mshabiki wa timu fulani. Na tunashukuru kwamba mmeona thamani katika vitu ambavyo tumevifanya hususan katika kuzalisha na kusambaza jezi pamoja na vitu vingine ambavyo tunavizalisha. Ubora huu tunaleta shukrani kwenu, lakini ni ubora ambao unajionyesha na kujidhihirisha hata katika bidhaa nyingine zetu mbalimbali. Tunazo bidhaa za majumbani kama vyakula kwa maana ya nazi, nyanya, hamira. Tunavyo bidhaa za spare parts za magari madogo, magari makubwa, batteries na kadhalika. Tunazo furnitures, tunazo nguo na mavazi kama Max, tunavyo vitu vya ujenzi kama mabati na kadhalika. Na yako mengi ambayo tutaendelea kuyafanya katika taifa letu. Na kwa kuona hivyo, tukaona tulete ubora huo huo katika timu kubwa hapa nchini na timu kubwa hapa barani Afrika ya Yanga. Kwa kusema hivyo, tukaona turudishe fadhila kwenu wana Yanga, kwenu wananchi, kwenu wapenda michezo na kwenu taifa kwa ujumla wake. Hatujaangalia tu kwamba kwa sababu ni Yanga, lakini tumeangalia mustakabali mkubwa wa taifa letu la Tanzania katika michezo, kwa sababu tunaamini na tunaona mchango mkubwa wa michezo katika taifa letu nchini na nje ya nchi. Na ndio maana leo tuna furaha kuunganika na Yanga katika kuandika ukurasa mpya wa maridhiano, wa upendo, wa mshikamano, wa undugu katika kuendeleza soka la Tanzania. Kama ulivyozungumza Rais kwamba tumeingia mikataba miwili ambayo jumla yake ni shilingi bilioni 10.9. Pamoja na hayo pia ni upendo ambao tunao pamoja ambao huwezi kuthaminisha katika fedha. Lakini hiyo tu isiwe kwamba haitoshi, ushirikiano wetu utaendelea kuwepo na kudumu, na pengine Mungu akipenda ndani ya miaka hii 5 tunaweza tukaona maboresho makubwa zaidi na vitu vingine vikubwa zaidi katika Tanzania, kwa sababu GSM inataka ione burudani katika mpira, burudani katika michezo na burudani katika kurudisha kwenye jamii yetu ikienda katika viwango vingine. Hiyo ikiwa haitoshi, hakuna mpira bila uongozi na utawala bora wa nchi. Hivyo tungependa pia kuendelea kushukuru nchi yetu na utawala ambao upo katika taifa letu, na kwa awamu hii ya sita inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Michezo kwa kuendelea kuwekeza katika michezo kwa ujumla wake. Tumeona hata bajeti ya mwaka huu imeongezwa, viwanja vya michezo vinaendelea kuboreshwa.
ili kuleta hamasa kwenu na kwetu sisi sote wa Tanzania. GSM itaendelea kushiriki katika michezo kadha wa kadha, itaendelea kuisupport Yanga, itaendelea kusupport hata michezo mingine na timu nyingine kadri Mungu atakavyoenda kutuwezesha bila kuangalia mipaka, kwa sababu hii ni eneo la kurudisha kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tungependa kusema asanteni sana kwa wadau wa michezo, asanteni sana Young Africans kwa kutuamini na tumeweza kufanya kitu ambacho ni kizuri na bora, na wananchi wanaendelea kutuamini na wanaendelea kupata kile kilicho bora. Kama walivyosema engineer, bidhaa ni za viwango vya juu, tumefanya, tumethubutu na tutaendelea kuthubutu katika vitu vingi vyote. Tunavyoendelea kuwahakikishia Watanzania ni kwamba bidhaa zitaendelea kuwa za viwango na kikubwa zaidi vitafika kwa wakati. Kwa hiyo tungependa sana kuwahamasisha Watanzania wote, wananchi wote na wapenzi wa michezo kununua na kutumia bidhaa kutoka GSM, kununua na kutumia bidhaa kutoka Yanga na kuendelea kushiriki katika maendeleo ya taifa letu. Kwa GSM na Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana, tupo pamoja.
Asante sana, asante sana Alan. Hakika GSM na Yanga hakuna kuachana, ni daima mbele nyuma mwiko. Sasa baada ya kusema hayo, twende katika maandishi rasmi sasa, wakati wa kusain mkataba huu mbele yenu waandishi wa habari muone, mbele ya Watanzania wote wanaofuatilia zoezi hili. Atalisimamia mwanasheria Patrick Simon akiwa pamoja na mwanasheria kutoka GSM Davis Kato. Ndio wakati wenu sasa wanasheria kuonyesha maeneo gani ya kusainiwa. Bwana, mkataba wa miaka 5 huu, mkataba miwili kwa pamoja nasainiwa leo. Hao ndio Da Young Africans bwana, mabingwa wa Tanzania bara na wawakilishi wa nchi sasa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na juzi wakimpiga mtu goli 4. Lazima tuwakumbushe, unajua lazima tukumbushane bwana. Na Mayele akitia goli 3 kambani, hat-trick, na kama mlivyoona aliondoka na mpira na ule mpira anao, na amesema kwamba anawasubiri tena mechi ya marudiano apige zingine.